Baraza la Elimu ya Ufundi NACTE limesitisha huduma za kitaaluma katika chuo cha afya cha St. Glory kilichopo Kimara Michungwani jijini Dar es Salaam kutokana na dosari mbalimbali ikiwemo malimbikizo ya mishahara ya walimu zaidi ya shilingi milioni 159 na walimu hao kupewa likizo sambamba na kutotolewa majaribio ya masomo ambayo yanasababisha kupikwa kwa matokeo. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa kanda ya mashariki wa NACTE Amani Makota na kusisitiza kuwa tayari NACTE imeshawapangia vyuo vya kwenda baadhi ya kozi, lakini kwa kozi ya famasia amemtaka mmiliki wa chuo hicho kuwatafutia wanafunzi chuo cha kuwapeleka kilichosajiliwa na NACTE. Temaluge Kasuga amehudhuria zoezi hilo.
Mapema majira saa 8 za mchana, viongozi wa kanda mashariki kutoka NACTE wanafika katika chuo cha St. Glory kilichopo Kimara wakiwa na ulinzi, ambapo wanakutana na rais wa chuo ambaye wanamwagiza kumuita mwenye chuo ambaye hayupo chuoni hapo, lakini mwakilishi wa mmiliki wa chuo hiko anakana kuonana na viongozi hao.
Hiki ni chuo cha afya cha St. Glory kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam, ambapo leo Baraza la Elimu la Ufundi NACTE wamesitisha shughuli za kitaaluma katika chuo hiki na wanasema tayari walishawapangia wanafunzi hao kuelekea katika vyuo mbalimbali nchini.
Hichi chuo tunasitisha shughuli za kitaaluma hapa. Hawa wanafunzi wote tutawatafutia vyuo. Tumekuwa tukiwatafuta uongozi wa chuo mara zote hatuupati. Sasa mbele yenu waandishi na mkabidhi barua yenye maelekezo ya cancel nini cha kufanya.
Samahani, na nikabidhi kama nani? Nimpelekee mwenye nayo au mimi nisome?
E, mwenye nayo wewe si ndio muhusika tumekuta hapa. Kwa hiyo utamkabidhi director, naomba unisainie.
Haina shida. Nimepokea barua ya kumpelekea mkurugenzi. Basi.
Wewe kama nani hapa chuoni? Wewe ni kama nani hapa chuoni?
Mimi ni kama fundi.
Makota akaweka bayana juu ya utaratibu wa wanafunzi hao kuendelea na masomo.
Nursing na community health wale wote wamesajiliwa, wanatakiwa Jumatatu waje NACTE, watakuta tumebandika majina yao na vyuo wanavyokwenda. Wale wanafunzi wa pharmacy, kwa sababu nyinyi ni Watanzania na wazazi wamelipa fedha na kosa, ukiangalia wote mlifanya kosa, chuo kilifanya kosa kwa sababu tulikisajili na kupitia hicho kikaamua kudanganya umma kwamba kinarani programu ya pharmacy hatukuisajili. Sasa tumekiagiza chuo kitawapeleka kwenye chuo ambacho kimesajiliwa na NACTE.
Baada ya NACTE kuchukua uamuzi huo, tumezungumza na baadhi ya wanafunzi ambao wao walikuwa wanapatiwa taaluma kutoka katika chuo hiki cha St. Glory.
Malalamishi tuliyokuwa tunayafikisha NACTE wameweza kutusikiliza na kuja kutatua matatizo yetu.
Maana ulikuwepo ni utawala wa mabavu ambao ni mkurugenzi ambaye alikuwa anafanya vile, kwa hiyo ikapelekea mpaka uongozi wa shule au walimu wa shule wote kufanya kupelekwa au kupewa likizo fupi ya siku 28.
Baraza la Elimu la Ufundi NACTE wamechukua uamuzi huo baada ya kuwepo kwa malalamiko ya wanafunzi na walimu ya muda mrefu, na sasa wamesema endapo watatimiza masharti basi chuo hiki kitaendelea kama kawaida. Kutoka Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.